Somea Wakorintho wa pili 8:11
Read for us 2 Corinthians 8:11
mpaka 12.
12.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Now therefore perform the doing of it, that as there was readiness to will, so there may be a performance also out of that which ye have. For if there be first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema timizeni kule kutenda nako
He says that perform the doing also
kwa kadri ya mlivyo navyo.
according to what you have.
Mtu hupewa kutenda yale aaminio, yale atakayo kule moyoni.
One is made to do what he believes in, that what he is willing to do in his heart.
Ndio anasema mkisema mmejaribiwa ni uongo.
That's why he said that if you say you've been tempted, it's a lie.
Mungu hajaribu mtu kwa mabaya.
God does not tempt one into evil.
Mtu hujaribiwa kwa tamaa yake, kwa imani yake, kwa kutaka kwake.
One is tempted by his own lust and by his own faith, by his own willingness.
Hapa ndani una nia ya kutenda mema,
In you, you are willing to do good.
hapa ndani una nia ya kupenda ndugu.
In you, you are willing to love brethren.
Mungu atakupa nguvu za kutenda,
God will give you the strength to perform it.
maana hapa ndani una kule kutaka.
Because in you, you have the willingness.
Kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
If the willingness is there, the doing will come.
Ndio usikae humu mtu wa hila.
So do not be here guilefully.
Amen.
Amen.
Huku ndani hupendi, waka kama upendaye,
You do not love, but you seem to love.
utapewa kutenda vile usivyopenda.
You'll be made to do that which you do not want to do.
Huku ndani unachukia, lakini uishi kama upendaye, utapewa kutimiza ya chuki zako.
Inside you hate, but you live as if you love. You'll be made to do that which is according to your hatred.
Hata watu washangae, na huyu dada na huyu ndugu, hata afanane na yale ameyazungumza na yale ameyatenda.
And people will be surprised. This sister and this brother, it does not look like what he has done and what he has said.
Ndio nia ilikuwa hapa ndani, lakini aliishi kama aaminie na haamini.
That is what was in me. He lived as if he believes, but he did not.
Mtu hutiwa nguvu kutenda yale iliyo nia yake,
One is strengthened to do that which is his will,
kule kutaka kwake.
your willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatiwa nguvu kufanya yaliyo moyoni mwake,
He is strengthened to do what is in his heart.
anapewa kutenda yanatakayo moyoni mwake.
You are given to do what you want in your heart.
Ndio usiseme nimejaribiwa, nimeenda mabayani.
So do not say, I've been tempted to go to evil.
Hii ndio imekuwa nia yako tangu hapo.
That is what was in your mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ni marafiki zangu walinishawishi hapa ndani kutenda hayo mabaya kulikuwemo,
It is my friends who convinced me in you, doing the evil was there.
lakini ulikuwa umejificha humu.
But you are hiding.
Sasa umetimiziwa imani yako,
So your faith has come to fulfillment.
uwe na sababu ya kusema wamenilazimisha.
That you may have an excuse and say they forced me.
Ndio mahali pengine anasema Mungu wetu, mwanamwali anatembea njiani peke yake
Somewhere else he says, our God, that a virgin walking on the road alone
na ashikwe kwa nguvu na mtu
and is held forcefully by someone,
na asipige kelele.
and he does not shout,
Anasema mpigeni mawe mpaka afe huyo mtu.
says stone her to death.
Huwa ametaka,
She wanted that.
lakini asiyetaka
But he did not want,
hata ameshikiwa kisu atapiga kelele.
even if a knife is held, she will scream.
Amepiga kelele.
She is screaming,
Kelele ni kuonyesha hataki.
showing that she did not want.
Hata hajapotenda mabaya, maana hakutokezea mtu wa kumuokoa.
Evil will only be done because someone did not come to save her.
Chuo kinasema huyu asihesabiwe dhambi, maana ile kelele
The Bible says she's not counted as sinner because the screaming and the shouting is a sign showing that that is not in her.
ni ishara kuonyesha hapa ndani havimo, lakini
But you're just quiet.
ulongo
You are a liar.
yako hapo moyoni mwako.
They are in your heart.
Wewe shemeji alishika kwa nguvu, ulipiga kelele.
Oh, the in-law helped me forcibly. Did you scream?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ile kelele amepiga mwanamwali huyo,
He says that the shouting that that virgin has made,
hakutokea mtu wa kumuokoa, ametendwa mabaya, msimpige mawe, yani msimuhesabie dhambi.
and someone did not come to save her. Evil has been done to her. Do not stone her. Do not count her a sinner.
Ni kuonyesha hapa ndani hakutaka.
Showing she was not willing to do that.
Kelele ni ishara ya kuonyesha hataki,
The shouting is a sign showing she did not want.
havimo hapa moyoni, lakini kimya, uongo.
They are not in her heart. But you're just quiet. You are a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
So muwe na wokovu wa kutaka wenyewe.
So have the salvation that you will.
Mtu atakaye anatafuta.
He who is willing seeks.
Ana jambo gumu anatafuta, yuko tayari kushauriwa.
He has a difficult matter, he seeks. He's ready to be counseled.
Mimi hapa na mawazo mabaya, mimi na nia mbaya.
I have evil thoughts here. I have an evil mind.
Maana ana njaa ya utakatifu, ana njaa ya kutakasika, maana ana hakika mbinguni iko na jehanamu iko.
Because she's hungering for holiness. She has the hunger to be sanctified. Because she's sure there is heaven. And hell is.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona ni kijana, ni msichana anatafuta,
You'll find her youth or a girl, she's seeking.
ni baba ni mama anatafuta.
A father or mother, she's seeking.
Mtu kuwa na wokovu ulio wa kutaka kwake yeye mwenyewe.
One having the salvation that you have the willingness, a preacher.
Mhubiri kwa kutaka kwako wewe mwenyewe.
You preach willingly.
Mimi nilitaka mwenyewe, hata nijapofikia kuishi kwa makaratasi sikukata tamaa wala kusema yuko wapi Mungu wa missionary.
I wanted myself. They got to living into a polythene covered house. I did not lose hope. Neither did I ask, where is God of missionary?
Haleluya!
Hallelujah.
Tena ndio nilisikia furaha kuambiwa aenda huko kashuhudie.
That's when I felt joy being told that go there and testify.
Amen.
Amen.
Nikiamini ya kwamba kesho Mungu atafanya mlango.
Believing that tomorrow God will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio enzi ya kutakiwa imeisha.
The time of being wished for is ended.